Haleluya. Haleluya. Asifiwe. Milele na milele. Nani akipita? Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Milele na milele. Nani akipita? Kule. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwambie mwenzako sasa tunakwenda kusikiliza neno la leo. Mwambie tunakwenda kusikiliza neno la leo. Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi nyingine nzuri tunapotaka kwenda kutafakari neno la uzima, neno la Mungu la leo, kwa sababu Mungu ana makusudi sahihi na makusudi thabiti kutuleta tena hapa.
Japokuwa upepo ni mkali, mawimbi nayo ni mengi pia, lakini moyo wangu tulia wewe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Yoshua, kitabu kama kilivyoandikwa na Yoshua na wa 14 mpaka 15. Yoshua sura ya 5 mstari wa 13 mpaka wa 15, nami nitasoma kwa jina la Yesu Kristo. Biblia imeandikwa hivi: ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akavua macho yake na kuangalia, na tazama, mtu mume akasimama na upanga wazi mkononi mwake. Yoshua akamwendea na kumwambia, je, wewe u upande wetu au upande wa adui zetu? Akasema, la, lakini nimekuja sasa nili amiri jeshi wa jeshi la Bwana.
Moyo wangu usilipishe mabaya juu ya mabaya, moyo wangu usilipishe kisasi juu ya kisasi.
Yoshua akapomoka kiusouso hata nchi, naye akasujudu, akamuuliza, Bwana wangu aniambia nini mimi mtumishi wake?
Amesema Bwana, vita si vya kwako, na amesema ndiye atakupigania.
Huyo amiri jeshi wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu vyako miguuni mwako. Letu la leo kinasema fumbua macho yako.
Akasema Bwana, hamuna silaha itakayoinuka kinyume nawe itakayofaulu.
Mwambie mwenzako fumbua macho yako. Mwambie fumbua macho yako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Moyo wangu tulia we, tulia moyo,
Biblia inasema Mungu ni roho. Biblia inasema Mungu ni roho katika kile kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya 4 mstari wa 24 inasema Mungu ni roho, nao wamwabudu halisi inawapasa kumwabudu katika roho na kweli.
yeye ni Mungu wako. Kitaka amani atakupa yeye. Upepo ni mkali, mawimbi ni mengi, tulia moyo, moyo wangu.
Neno la kiamri, kama unataka kumwabudu Mungu, neno kupasa maana yake ni lazima.
Kwake Bwana kuna uzima, amani yako kwake Bwana.
Haleluya. Inawapasa wamwabudu katika roho. Maana yake kama tunataka msaada wa kimungu lazima tukubali kumwabudu Mungu katika roho.
Amesema ya kwamba
Inatupasa, maana yake ni wajibu. Ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyokusudiwa.
usiyasumbukie yale ya ulimwengu, tafuta ufalme wake kwanza, kisha mengine mengine hayo atakuzidishia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama kumekuwa na matatizo magumu na shida nyingi katikati ya watu, tatizo sio matatizo tulionayo au magonjwa au dhiki. Tatizo ni pale watu tunapokuwa hatuna ufahamu wa kujua sababu na chanzo cha mateso tulionayo.
Alafu nakukumbusha moyo wangu, jua hili ya kuwa kumcha Bwana ndiyo chanzo cha maarifa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoangalia vizuri katika hiki kitabu cha Yoshua, unaona ni hatua ya mwisho sasa, kinaanzia wakiwa ng'ambo ya Yordan, baada ya Musa kusimama kidete na kuwawezesha Israeli kuyashinda mataifa makubwa mawili.
Moyo wangu, moyo wangu, una amani, Bwana una urejesho. Sema na kutulia moyo wangu,
Bwana asifiwe. Haleluya.
lalamike, usilie moyo, tulia kwake, atulia kwake.
Mwambie mwenzako sasa tunakwenda kusikiliza neno la leo. Mwambie tunakwenda kusikiliza neno la leo. Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi nyingine nzuri tunapotaka kwenda kutafakari neno la uzima, neno la Mungu la leo, kwa sababu Mungu ana makusudi sahihi na makusudi thabiti kutuleta tena hapa.
Tulia kwa Bwana, unalo jawabu lako, unao uzima wako,
Bwana Yesu asifiwe sana.
unao ushindi wako.
Fungua pamoja na mimi kitabu cha Yoshua, kitabu kama kilivyoandikwa na Yoshua
Sema nawe moyo, tulia moyo, tulia moyo
na wa 14 mpaka 15. Yoshua sura ya 5 mstari wa 13 mpaka wa 15, nami nitasoma kwa jina la Yesu Kristo.
kwake kwake Bwana kiongozi wako.
Biblia imeandikwa hivi: ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akavua macho yake na kuangalia, na tazama, mtu mume akasimama na upanga wazi mkononi mwake. Yoshua akamwendea na kumwambia, je, wewe u upande wetu au upande wa adui zetu? Akasema, la, lakini nimekuja sasa nili amiri jeshi wa jeshi la Bwana. Yoshua akapomoka kiusouso hata nchi, naye akasujudu, Akamuuliza, Bwana wangu aniambia nini mimi mtumishi wake? Huyo amiri jeshi wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu vyako miguuni mwako. Letu la leo kinasema fumbua macho yako. Mwambie mwenzako fumbua macho yako. Mwambie fumbua macho yako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema Mungu ni roho. Biblia inasema Mungu ni roho katika kile kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya 4 mstari wa 24. Inasema Mungu ni roho, nao wamwabudu halisi inawapasa kumwabudu katika roho na kweli. Neno la kiamri, kama unataka kumwabudu Mungu, neno kupasa maana yake ni lazima. Haleluya. Inawapasa wamwabudu katika roho. Maana yake kama